Ushawahi kugundua wakati wowote fedha inapoingia mfukoni mwako inakuelekeza hadi mahali pa kwenda? Huo ndio uhalisia. Ni kwa sababu gani watu hawajui kugundua pesa ni bwana, na kama ni bwana ana uwezo wa kukutawala, na anapokuongoza ni lazima kuwe katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu pesa ni system au ni kitu kilichotengenezwa kwa ajili ya kutumika katika mfumo wa mwilini. Atakuelekeza kulipa kodi, kulipia watoto ada, kulipia maji, si unaona kitu? Atakuelekeza kununua nguo. Hawezi kukuelekeza kwa Bwana. Kwa sababu gani? Mabwana wawili hawezi kukaa sehemu moja, wala yeye hayuko tayari kuwa chini ya bwana mwingine hata siku moja. Ila siku mtu ambaye pesa imekaa mkononi mwake akiweza kufanya maamuzi kusema sehemu hii ya pesa ya kumi ninaipeleka kwa Mungu, ni sawasawa ameitamkia pesa ambaye ni bwana pesa, ya kwamba wewe Bwana, ninakutumia kukuonyesha kwamba huna nguvu juu yangu, kama ni njia ya kumwabudu bwana mwingine ambaye ni mkuu kuliko Bwana wewe. Na hiyo ndio maana Biblia inasema Mungu Baba ni Bwana wa mabwana. Anayemfanya Mungu awe ni Bwana wa mabwana ni Mkristo aliyeamua kurudisha utukufu wa Mungu juu ya ile hazina ambayo tayari ni mali ya Mungu kwa Mungu kama shukrani. Kitu kinachotokea ni hivi, hawa mabwana wawili hawezi kukaa kwenye moyo. Utampenda mmoja, utamwacha. Sasa Mungu anajua ili mradi unaishi katika mwili, ni lazima utafute pesa pia, lakini ili wakati wowote ukipata pesa na unapotafuta pesa, moyo wako unganike na Mungu, ndipo akaweka agano la namna gani? Ukienda kwenye hazina na kuipata, mwanangu, hakikisha moyo wako unarudi kwangu. Ukirudi kwangu, maanake hiyo hazina unayochukua kutoka katika sehemu ya hazina unayoipata, ukileta kwangu, moyo wako utabakia kwangu. Ni kwa sababu gani? Hapa pia unakuwa umewekeza hazina yako. Unajua kwa nini watu wanahama makanisani? Hawajai kuwekeza, mioyo yao haiko hapo. Halo? Lakini wewe wekeza, jenga madhabahu uone, utakuta tu moyo wako umeunganika na hiyo sehemu. Kwa nini? Hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake. Sijui unanielewa?